Haleluya! Bima ya Mkristo ni neno la Mungu. Kwenye hii video naongea na Wakristo, siongei na watu ambao wanaenda kanisani tu na kutoka kanisani na kuendelea na maisha mengine ambao ni chukizo mbele za Mungu. Naongea na watu ambao ni wafuasi, naongea na watu ambao ni mashahidi wa Kristo. Haleluya! Kwa sababu kama hauko hivyo utaona naongea uongo, utaona kama nimechanganyikiwa. Leo nataka nikuonyeshe siri moja kuhusu bima. Yes, naomba tu nisikilize, kuna kitu utanielewa. Naomba usikilize hiki kitu. Hivi unajua kuna watu kipindi ambapo hawakuwa na bima wa kuugua. Nilikuwa naongea na mwanamke mmoja muda si mfupi, Roho wa Mungu akaachilia hiki kitu. Hivi unajua kuna alikuwa ananipa ushuhuda, alipoteza bima, amekaa muda mrefu sana. Aliugua mara moja tu. Umeelewa? Nadhani huwa anasumbuliwa na sijui ni kitu gani alikuwa anasumbuliwa. Anasema aliugua mara moja. Lakini kipindi baada ya kununua ile bima akawa anaugua karibu kila siku. Sijui unanielewa mpaka hapo. Nataka nikwambie siri moja. Unaweza sikwambie usinunue bima kwa sababu inategemea na imani yako. Unajua huwa hatuambii watu acha kuvaa suruali. Tunamfundisha imani yake iinuke, ifike kiwango fulani aone okay, kumbe navyovaa hivi, navyofanya hivi. Huwa hatuambii watu waache pombe. Umenielewa eh? Kwa sababu kama tutatumia nguvu hawawezi wakaacha. Wataacha kwa sababu imani zao zimeinuka, zimefika kiwango cha kuacha pombe. Yes. Yeyote anayetumia pombe kuna kiwango cha imani hajafika. Yaani pombe kabisa analewa na garagara. Yes, I'm telling you, mtoto wa Mungu. Sijataja majina ya watu, lakini nataka nikwambie kabisa huu ni ukweli. Paulo anazungumzia ujinga, anasema zamani zile za ujinga, alafu anasema alifanya yale machukizo na yale mabaya yote mbele za Bwana kwa sababu hakuwa na imani. Kwa sababu maandiko yanaweka menyewe kwamba siku zote mwenye imani humpendeza Mungu. Kama mwenye imani humpendeza Mungu, maana yake kuna mahusiano makubwa sana kati ya utakatifu na imani. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya imani na baadhi ya tabia. Kuna baadhi ya tabia unazifanya kwa sababu imani yako iko chini. Leo naongea na watu wenye imani ya kunielewa ili watafsiri sawasawa na vile ambavyo nimesema. Okay. Hivi unajua kwamba pale unapokata bima ya afya, naongelea bima ya afya, ni tafsiri ya kwenda kinyume na neno. Na mtu unaweza akashangaa leo, anasema mtumishi anaongea vitu gani? Nimeshasema naongea na watu ambao ni mashahidi. Yaani kuna kiwango fulani cha imani umefika, lakini huu ufunuo tu hukuwa nao. Ukisoma Isaya 53:5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kama kweli imani yako ipo kwenye hili neno kwamba sisi tumepona, hiyo bima ya afya ni ya nini? Bima ya afya inatafsiri kwamba wewe umekubaliana na magonjwa, kwamba maisha yako wewe na magonjwa ni marafiki. Siongelei ziki, siongelei matatizo ya uchumi, kwa sababu kwenye kazi ya msalaba kuna vitu viwili tulipewa free, vya moja kwa moja, yani havihitaji discussion: wokovu na uponyaji. Kasome Petro wa kwanza 2:24. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Kitendo cha kuwa na bima ni kutokili mstari huu, kwake sisi tumepona. Najua naweza nisieleweke, lakini nataka nikwambie hivyo tu. Sawa? Yaani ni sawa na mtu ambaye anasema hivi, yani toba anaitumia kama alternative. Yaani ni mtu ambaye, kwa sababu kwenye msalaba si tumepewa wokovu, yani msamaha wa dhambi, na tumepewa uponyaji. Mtu anayekata bima ya afya ni sawa na mtu ambaye anaichukulia toba kama bima, yaani kwamba nikitenda dhambi kuna toba. Kwa hiyo yuko hivi, nitafanya dhambi, nitaenda kutubu.
Ndicho ambacho mtu wa bima anaongea, nitaugua, nitaenda kuponywa. Hao wote wanafanya makosa. Kwa sababu kuna msamaha wa Mungu, haina maana unapaswa utende dhambi. Kwa sababu una bima. Ukishafika mahali ukasema kwa sababu nina bima, kwa hiyo napaswa niugue, umefanya kosa lile lile. Kwa sababu neno la Mungu linasema umepona. Bima, ukishakata bima ya afya katika ulimwengu wa roho inatafsiri kwamba umeshaamini wewe ni mgonjwa. Kwa sababu imani ni nini? Bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapoenda kukata bima, unaweza usiwe na hii tafsiri, lakini ukweli tafsiri ni hii hapa, nitaumwa. Umeshaamini wewe kwamba ni mgonjwa, ndio maana umeenda kukata bima. Najua naongea vitu vigumu, lakini yeyote ambaye ni mtii, ana neema ile ya utii, anaponisikiliza kuna kitu anapata, anasema ila kweli. Na ngoja niwaambie, fanyeni utafiti. Kipindi ambacho ulikuwa una bima, ulikuwa uumwi. Kipindi ulipokata bima, uliugua vibaya mno. Sijui unanielewa mpaka hapa. Kuna vitu unaviandaa wewe, yaani kuna vitu ukishavifanya unampa nafasi adui. Kukata bima tayari adui anasema okay, safi. Sasa ili ufike hiki kiwango ulazimishi ufike. Ni sawa na mtu nimwambie acha pombe wakati hajafika imani hiyo. No. Naongea na watu ambao walikuwa tayari kwenye ile wanapata neema ya kuamini hiki ninachokisema, lakini walikuwa hawana huu ufunuo. Na kama hujafika hicho kiwango cha imani, endelea tu na bima, mtoto wa Mungu. Sije nikakuharibu. Ni sawa na mtu mwambie aache kuangalia mpira wakati kiwango cha imani yake hakijafika hapo, au roho wa Mungu hajafika mahali akamwambia aache. Umenielewa? Au ndani yake imani yake imefika mahali tu inamsumbua kwamba acha. Na moja ya kitu ambacho kinaharibu watu ni kuwalazimisha watu walipuke, yani atoke kwenye imani 0.5 aende imani 100. Huyo mtamharibu. Ni sawa na mtu anafanya biashara ya pombe, unamwambia acha hiyo biashara, funga. Akifunga akikosa hela ya chakula, ataona Mungu wako ni muongo. Akifikiria kwamba kwa sababu alifunga biashara basi Mungu atamsaidia. Hajui kwamba kinachomsaidia ni imani. Alifunga tu kwa sababu aliambiwa, lakini ndani yake kiukweli wala hakuwa na hiyo imani. Imani inazungumza. Imani huwa inasema na mtu. Lazima mtu umfundishe maarifa, ifike hatua ile imani haifikie. Kumbuka imani huongezeka. Ndio maana kuna maandiko yanasema imani haba, imani ndogo. Maana yake imani, sijaona imani kubwa kama hii. So imani na viwango. Na viwango vya imani vinaongezeka jinsi ambavyo maarifa yako yanaongezeka. Na ngoja nikwambie, imani kitu cha ajabu sana. Yaani kama ambavyo wewe unaona ni ukichaa mtu kusema sitavaa jezi ya mpira, na yeye kuna muda anakuona unachanga. Sema mwenye imani hawezi kukuona una matatizo kwa sababu kapitia huko. Lakini wewe ambaye sasa unamwangalia huyo anayesema hivyo, utamuona mwehu kwa sababu hujafika kwenye imani aliyopo, kwenye viwango vya imani ambayo yeye yupo. Lakini yeye kwenye kiwango ambacho yeye yupo alikuwepo. Kwa hiyo anaelewa. Sijui unanielewa. Anaelewa kile ambacho unapitia wewe. Na imani kuna mtu amenielewa na hajatafsiri vibaya kabisa. Kuna mtu anauliza, na watoto je? Watoto wamebeba imani yako. Yaani ukishakuwa na wasiwasi, kakate tu hiyo bima ndugu yangu, kwa sababu huna imani hiyo. Ukishakuwa na wasiwasi maana yake ni tafsiri ya kutokuwa na imani. Ukishakuwa na hofu, hauna hiyo imani. Kwa usije ukavunga sitakata bima wakati huna hiyo imani. Sio swala la kuvunga. My friend, lazima itoke ndani mwako. Sio kwa sababu umesikia audio hii, no, ni kwa sababu kuna ufunuo umeupata. Umekaa umetafakari, umeona ni kweli. Mtoto wako mdogo huwa anategemea imani yako. Ndio maana kuna watu kwenye Biblia waliponywa kwa imani za wazazi wao. Na I hope umenielewa mtoto wa Mungu. Ujumbe huu ukakusaidia kuelewa. Sijapingana na kampuni la bima la kitu chochote, naongelea vitu vya kiroho. Mungu.